Jana Babu Tale alitangaza kwamba WCB wana mpango wa kuwasaini wasanii wapya wawili. Sasa kama ilikupita, nitakukumbusha kile ambacho alikiandika kwenye peji yake ya Instagram kwamba hivi karibuni tutasaini wasanii wawili kujiunga lebo ya Wasafi, ila safari hii tumeamua msanii atakuwa na mashahidi wawili kutoka COSOTA na BASATA. Muziki ni biashara yetu na ni jukumu letu kukuza na kusimamia hii kazi, hatuwezi kuacha hata iwe vipi. Hashtag The Black Godfather. Diamond Platnumz akaja comment hapa akaandika, mnataka mkawanyonye watu wengine eh? Akaweka kimoji cha kuuliza, I mean, kama question mark. Sasa kuna shabiki mwingine hapa alikuja kuuliza inakuwaje kama siku pengine Zuchu akiamua kutoka WCB. Majibu ya Diamond kwa huyu shabiki ambaye anaitwa Gwixa alimwambia, huyo si chini ya bilioni 10, si unaona manamba yake huko mjini YouTube baba. Sasa kwa hiki ambacho anakiandika hapa Diamond ni kwamba ikitokea Zuchu anataka kuondoka WCB basi sio chini ya bilioni 10. Sidhani kama ni kitu serious ameandika ama alikuwa anamjibu huyu shabiki kwa masiara, lakini nadhani Zuchu hawezi kutoka kinyonge. Thamani ya pesa ambayo itafanya pengine avunje mkataba nadhani itakuwa ni kubwa kuliko wasanii wengine wote ambao wameshawahi kuwa pale WCB. Nadhani kwa hiki ambacho amekiandika Diamond hapa, ama kwa picha ambayo Diamond anaijenga, na ndio maana anasema kwa numbers ambazo Zuchu anazipata huko YouTube basi kutoka sio chini ya bilioni 10. Can you imagine? 10 billion ndizo ambazo zitamfanya pengine Zuchu aondoke WCB. Sifahamu kama ni serious ama amejibu hivi kutaka kuonyesha thamani ya Zuchu ambayo anayo tangu ameingia WCB. Kwa kipindi kifupi sana ameweza kufanya mengi makubwa, akipata namba kubwa sana, mashabiki pia wakionyesha kuwa na imani naye kwa kusapoti muziki wake kwa kiasi kikubwa sana. So Diamond hapa anasema kwamba ndo hivyo, ikitokea anataka kuchomoka basi sio chini ya bilioni 10 ambazo itabidi azilipe ili kuwa msanii huru. Sasa haya yanakuja wakati ambapo tayari kumekuwa kuna maneno mengi sana huko mtandaoni baada tu ya Rayvanny naye kuondoka hivi karibuni, akiweka wazi kabisa kwamba wameachana kwa amani, ingawa sasa yakaja kuzuka mengine ambayo yanatengeneza picha ya kuonekana maybe hakuna amani kama ambavyo ilionekana. Wameachana lakini inaonekana kuna shida, na ndio maana Romy Jones akaja kuandika yale aliyoyaandika. Nadhani kama unafuatilia na hapa SNS tumeshafanya recap, tumeongea sana, akimtaka kwamba mdogo wake ama kaka yake Diamond Platnumz aacha masuala ya kuwasaidia wasanii. Alitumia neno hilo kuwasaidia wasanii kwa sababu wengi wakishafanikiwa wanakuja kumtukana na kumdharau na kumwona pengine yeye sio lolote na hana kitu. Sasa hiki ni kitu ambacho Romy Jones kinamuumiza na akamwomba Diamond pengine ahamishie hii nguvu kwenye media na kuacha masuala ya kusapoti wasanii. Lakini kwa hiki ambacho amekiandika hapa Babu Tale ni kwamba hawataacha kazi hii ya kusaini wasanii kwa sababu muziki ni biashara, na hiyo ndio point kubwa ambayo tumekuwa tukisema siku zote kwamba this is business. Kwa hiyo hata masuala haya yanavyokuja kupelekana kimikataba na nini ni kwa sababu tu ni biashara. Kwa hiyo kama ni biashara basi mikataba lazima ihusike, na mikataba ikihusika lazima mambo yafuatwe, ama vile vyote ambavyo vimeandikwa, vipengele vyote vifuatwe. Ndio maana Babu Tale anasema kwamba kipindi hiki wakitaka kusaini wasanii hawa wawili ambao wanapanga kuwatambulisha, basi lazima COSOTA na BASATA walete mwakilishi ambaye atasimama kama shahidi, au vipi? So ndo hivyo, kama ulikuwa fahamu basi fahamu kwa kauli hii ya Diamond Platnumz kwamba 10 billion plus ndio ambayo itamfanya Zuchu awe msanii huru nje ya WCB. Fahamu thamani ya Zuchu sio ya kitoto, thamani yake ni kubwa sana. Una mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.